Wasikilizaji wa Hustle Mtaani, leo niko Embakasi. Nimetembea sana Embakasi na nimeweza kupatana na mwanabiashara mashuhuri sana sana sana. Mimi kama Chief Inspector wenyu Bosire nikaamua kumuuliza vile alianza kazi, at least atuelezee vile alianza hii kazi, ajiintroduce, maybe kama ita inspire mmoja wenyu pale nje, you can be able to start. Habari ndugu?
Mzuri sana.
Unaweza jiintroduce kwa majina, at least uambie wasikilizaji kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mi naitwa Richard Mkoti. Kazi yangu ni hapa hii jua kali kawaida unaelewa na mimi.
Ehe. Ya, unaweza tuelezea at least hii kazi yako ni kazi ya aina gani?
Kazi yangu nauza gurudumu ya gari.
Ehe.
Na hii kazi si ati ni ngumu vile mnaonanga ikiwa ngumu.
Ehe.
Ni kujitoa we mwenyewe.
Ehe.
Na ile kujitoa, kujua kuongea na customer.
Ehe. Ehe.
Ikiwa hujui kuongea na customer, kazi ni ngumu saa yote. Kila mahali ukienda kazi ni ngumu ikiwa hujui kuongea.
Ehe. Aya, kabisa kabisa. Sasa briefly unaweza tuelezea hii kazi ulianza aje?
Hii kazi vile nilianza,
Ehe.
hata chenye nilikuwa nayo hata siwezi kuelezea mzuri, lakini sababu nilinunua mashini.
Ehe.
Nikajua mashini nikiwa nayo sitakosa kazi.
Mhm. Ndio.
Nikakuja nikanunua hizi chuma za kutuanisha miguu.
Ehe.
Nikajua mguu naweza tuanisha.
Mhm.
Nikanunua mashini ya kufinya.
Mhm.
Nikajua sasa kazi imekuwa mzima sasa.
Ehe. Ehe.
Sasa kutoka hapo nikaanza kununua gurudumu moja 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 moja.
Ehe. Ehe.
Nikajipata duka imejaa na nikapata customer wangu.
Ah. Ehe.
Kuna wakati ya kupata na ingine ya kukosa.
Ehe. Ndio.
Kwa hivyo sio saa yote ukifungua kazi upate pesa.
Ehe.
Kuna wakati unaweza fungua ukose kupata kitu na kuna wakati ingine unaenda ukiwa unafurahia.
Ehe. Aya, very nice. Na ni nini iliweza kukusukuma ili uweze kuanza hii kazi?
Ni mi niliona kazi ile naweza, sababu kampuni nimefanya mi nimeshindwa.
Ehe. Ehe.
Ile masaa unapimiwa hewa.
Ehe.
Sasa nikaona afadhali mahali najitoa mi mwenyewe.
Kabisa.
Sasa nikasema afadhali kazi najisimamia mi mwenyewe, napata ile yangu naenda nayo
Ndio. Ehe.
kusipokuwa kuwekewa pesa.
Ehe. Ah.
Nikasema wacha ninunue taya, nilishe watoto wangu, nisomeshe watoto, na hii kazi ndio nasimamia mboma yangu, wazazi, kila kitu.
Ehe. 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 Very nice. Approximately unaweza tuelezea hii kazi uliweza kuanza na pesa ngapi? Roughly tu at least ulianza na pesa ngapi?
Roughly hii kazi, pesa ile nilianza nayo, nilianza na 50.
Ehe. Mhm. 50 bob.
50K.
Ah, we. Oh, 50,000.
50K.
Yes.
50K hiyo ilikuwa ya kununua mashine.
Ehe. Ehe.
Mashine ile niliuziwa ya pesa mingi hiyo wakati.
Ehe. Ehe.
Sababu kuna miaka sio naelewa, hata ukiona ukiniona mzuri unaona kuna miaka mzuri hapo.
Ni zamani kidogo, ndio. Eh. Yes.
Hii kazi tuseme hiyo wakati mashine tulikuwa tunauziwa na 8,000.
Ehe.
Na hiyo ilikuwa ya stima, sio ya diesel.
Ehe.
Nikaenda nikanunua mashine.
Ehe.
Hii ni ya kufinya miguu mashine.
Mhm.
Hiyo niliuziwa na 10,000.
Mhm.
Na chuma zote nikauziwa na 1,000.
Mhm.
Sasa hii balance ndio sasa nilijisimamia kununua tu miguu ndogo ndogo hivyo hivyo sasa.
Ehe. Ehe. Oh.
Nyumba hiyo nilikuwa nimelipa, hiyo sikuwa nimehesabu kwa hiyo ni sababu kitu ya kwanza unatafutanga nyumba uanze kulipa.
Ehe. Kabisa. Ehe. Mhm. Mhm.
Unaweza nunua hizo vitu ukose mahali ya kuweka.
Oh, ai, very nice. Na unaweza tuelezea challenge yenye sana sana unapitianga kwa hii kazi yako ni gani?
Hii kazi yangu
Mhm.
hata hapo nyuma nimesema sio mzuri sana na ni mzuri.
Mhm. Mhm.
Unaweza wekea mtu gurudumu hapa, rafiki yako sana.
Ehe. Ehe.
Kwambia ngojea pesa masaa fulani.
Mhm.
Hiyo masaa fulani ukikuja hakuna pesa.
Ehe.
Sasa ukiendaenda ukiendaenda sasa unasikia huyo mtu amezima simu.
Ehe. Ndio.
Kuzima simu jua pesa imepotea.
Ai, mbaya sana.
Sababu nikiangalia pesa ile imepotea kati ya hii kazi yangu, haiwezi kosa around 100 hapo, 100,000 hapo.
Ehe.
Ile imeenda.
100,000. Ehe.
Una hao watu unapata unakutana na wao.
Mhm.
Wanashindwa utawaambia aje. Saa zingine mtu unapata ashaishiwa, hana kakitu, sasa utamwambia nini?
Mhm. Ehe. Huwezi mwambia kitu kweli.
Huwezi mtoa uhai.
Eh.
Wacha aendelee na maisha yake.
Kabisa kabisa.
Naona Mungu atakusaidia hapo mbele upate customer wengine na uendelee na maisha.
Mm. Ehe. Ehe. Ah, nice. Na ushawahi kutana na client hata mmoja mzuri ukamfanyia kazi mzuri na akakupea akakuongezea kakitu juu?
Nishaikutana na wengi, lakini sana sana
Ehe.
Customer mzuri unapataka nikaa Mjaluo lakini hawana pesa. Akiwa na pesa huyo enyewe ukimwambia gari yako iko na kala mzuri nini, hey, umechunga hiyo gari yako hata hivyo hivyo vile umepaa, anakuambia hey, hii Mungu unauza pesa ngapi? Yenye umemtamkia atakupatia hiyo, sababu kitu ya kwanza umemsifu na wanatakanga aje?
Sifa.
Kwa hivyo Wanjaluo, nikiwa na Wanjaluo tano wako na pesa, kazi yangu iko sawa.
Ndio. Kabisa. Ya, la, tuseme ile siku uliwahi tengeneza pesa mingi kwa siku yenye uliuza, tuseme yani ulitengeneza magurudumu mingi hadi ukasema yenyewe Mungu asifiwe. Ili ulitengeneza pesa kama ngapi hivi?
Siku ile nishaitengeneza pesa mingi, lakini sio siku ingine, mwezi wa Disemba, mwezi wa 12 hapo.
Ndio.
Hiyo ndio unaweza tengeneza hata 50 siku moja, hata ukiendelea kazi ikiwa mzuri hata 100 inaweza karibia.
Oh.
Lakini Disemba peke yake.
Disemba peke yake.
Watu wakienda nyumbani wanajipanga mzuri, na mi hapo ndio najuanga kuna kazi na najipanga, nanunua stoko mingi.
Oh. Oh, nice, nice. Na ushawahi tengenezea gari driver, customer wako ushawahi mtengenezea gari alafu akalalamika hajaritika kulingana na service yako?
Hiyo ni kawaida na jua kali, lazima kuna wenye hawezi dhilika kutosheka ni na venye umemfanyia. Anaonanga saa yote unamgonga ndio akungonge. Kwa hivyo lazima alalamike ndio uone umemgonga ndio wewe akungonge mwenyewe.
Oh. Yeah. Na in case kuna msikilizaji mwenye ako pale nje anasikiza hii so saa hii, unaweza na anaweza taka kuanza kazi kama hii yako, unaweza mpatia advice gani?
Hii kazi ile naweza muadvise. Kitu ya kwanza anunue vitu zote zitosheke zikiwa chini. Kitu ya kwanza ni nyumba. Akuja anunue kila kitu. Na saa hii wache hiyo, wakati mimi nilifungua na 50, saa hii yeye ashike 200, 200,000. Sababu kila kitu yote imepanda.
Ndio.
Ile mashine ilinunua 8,000, saa hii atapata anauziwa na 20 something. Haya, hizi za kutoanisha miguu, hizi chuma, utapata moja anauziwa na thao thao, na mimi nilinunua thao moja. Hii mashine atapata anauziwa na 20, hii ya kuvinya miguu.
Ndio.
Nyumba hiyo wakati ulikuwa nalipa ni nyumba ya pesa kidogo. Saa hii utapata nyumba ya ile ya chini ni ya 15K. Ikiwa sio ya mabati, ya mawe utapata ni 15K. Kwa hivyo ajipange na 200,000. Kutoka hapo akuwe mtu anajua kuongea na customer. Si ati ufungue kazi uweke hapa vitu haziwezi njiuza.
Kabisa.
We mwenyewe ndio unanjiuzia na mdomo yako na venye unaongea na customer.
Ndio. Ndio.
Customer akikasirika usimkasirikie, mlete mzuri akuje atoke hapo akiwa anafurahia.
Very nice.
Yeah.
Na tuki wind up at least tunaweza ambia watu mahali wanaweza kupata, watakupata aje ndio waweze kupatana na services zako, na at least kama uko free unaweza wapatia namba ya simu, mwenye anataka services zako atakupigia.
Mimi mahali napatikana sana site ya Embakasi, mahali inaitwa Complex, njia ya kwenda Gate B Nyayo, na namba yangu naweza mpea mwenye ako na shida, Gulundumu na usanga, limu na usanga na welcome. Kwa hivyo namba yangu ni 0704 177 687.
Haya, very nice. Nimeshukuru sana Mkoti kukuwa na wewe leo. Ubarikiwe na hii kazi yenye unafanya, uendelee hivyo hivyo. Mungu akubariki.
Sawa, karibu.
Asante sana. Haya, wasikilizaji, leo nimekuwa na Mkoti ndani ya nyumba, ameweza kutuelezea kazi yake vile anafanya. In the meantime, ukiwa pale nje na unataka kuanza kazi, umesikia? Ni pesa kidogo tu, just invest kidogo and then you will be able kusimamisha kazi yako. Nimeshukuru kwa wale wote wenye wameweza kutune in, tuonane kesho same time same place. Hii inaitwa ni Hustle Mtaani. Ukiwa mahali popote unataka kutupata, sikiza Radio 254 pale kwa social media, Facebook, Instagram, YouTube. Yani what is your hustle ndio so. Yani ukitaka kutupata, tupigie, tupate pale kwa social media kila mahali, tutakureach out. See you tomorrow same time same place. Nimekuwa Chief Inspector wako Bosire. Bye bye.